Hiyo harusi imeshatimia.
Azizi ameoa. Kama inauma Azizi kuoa, kama inauma Azizi ameoa.
Lete imepigwa mpira chereko, harusi imetimia, Singida kala kichapo goli
Kakalia
mechi ijayo acheze Mobeto, mashemeji
Washemeji tumelizia, wajomba
wajomba, hatufungi ndoa peke yake, tunafunga hadi magoli.
na magoli
Inakuja aanze Mobeto, nafasi ya Ziki aanze benchi.
Mechi na Simba. Mechi na Simba striker anakaa Mobeto.
Mashemeji tushalizia wajomba.
Wivu, wivu, mama wivu, wivu, kola wivu, Sasa nafikiri kuoa Mobeto mchezo.
Wivu.
Eh? Tanzania sweetheart.
No. Ayuni wenyewe wanasemaje?
Ayuni.
Wanasema Azizi kumwacha Mobeto
Hawezi, yeye hawezi.
Karogeni
Kwa sangoma uchawi mafundo saba.
Azizi kashazama Mobeto ndo jini mahaba.
Jini mahaba.
Harusi tunayo tuna.
Tunayo na tunatamba nayo.
Hii kwani bwana harusi atoka wapi?
Aha. Kwani bwana harusi hajacheza?
Eh, hajacheza bwana harusi.
Kwani hujamuona?
Hujamuona bwana harusi.
Aha. Sasa ngoja tukujibu kimpira.
Haya, mwachie bodi.
Bwana harusi kacheza katika kiwango kikubwa. Kwanza tumpongeze Stephane Aziz Ki, wananchi, makofi kwake. Makofi kwake mengi, kwa sababu wachezaji wengi wakiwa wameenda kwenye harusi huwa wanaomba hata kalikizo kwa ajili ya kwenda kupumzisha akili. Ndoa sio jambo rahisi, ndoa ni jambo zito. Na alafu ujiulize, ndoa ambayo amefunga Azizi, ametoa mahali leo, ameoa kesho, kesho kutwa mechi anacheza Yanga na yeye anacheza. Yaani Azizi unaweza ukamfananisha na raia ambaye amezaliwa pembeni ya jengo la Yanga. Yaani ana uyanga mkubwa ndani yake ambao hajawahi kuwa nayo mtu mwingine yoyote. Lakini pamoja na changamoto zote za mitandao ya kijamii, pamoja na changamoto zote ambazo watu wanazungumza kwenye media, manake unaweza ukasikiliza kipindi cha michezo sasa hivi nchini, unaweza ukajua hiki ni kipindi cha Mario Dube.
Mtu anaacha kumchambua Mkumelo Dube,
Yaani mtu anaacha kuchambua mpira, anachambua ndoa.
anachambua.
Kimekuwa hicho kipindi kina Juma Lokole. Mimi mpaka nikanajiuliza hiki kipindi cha michezo au